Tukija kwenye kauli za rais wa Yanga alisema kwamba yeye anamuona kama Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji bora barani Afrika. Kwako wewe ukaja haukuwa naye kwenye hayo maoni. Pia hata kwenye ishu ya kusajili wachezaji alisema kwamba yeye anajivunia kwamba yeye kaibadilisha Yanga mwanzo mwisho, yani kwamba yeye ndo kaifanya Yanga mpaka kwenye kufikia haya mafanikio. Kwako wewe ukasema kwamba ili kujisifia ndio afanye kitu kipya kama cha kujenga uwanja.
Absolutely.
Watu wakakuchukulia tofauti. Unaweza kuelezea kwamba ulikuwa unachokimaanisha zaidi?
Kawaida yao. Mob psychology, mob psychology iko hivyo. Unajua, kwa bahati nzuri sana mashabiki wa mpira duniani kote huwa si wafikiriaji. Ni kundi dogo sana la mashabiki wa mpira ambao ni wafikiriaji. Na sisemi hivi kwa kumkosea mtu yeyote heshima, kwa sababu naweza kuibaka hii kauli kwa kutolea mifano ya wazi kabisa. Leo hii mashabiki wa Man United hawaoni kwamba klabu yao imeacha kuwa na tabia za klabu kubwa, inashindwa hata kubadilisha goalkeeper ambaye anaonekana ni tatizo kwa muda mrefu, kwa sababu ya nostalgia, kuamini kwamba bwana huyu tunatakiwa tuwe naye kwa sababu amekuwa anatuokoa miaka yote. So, lakini hawafikirii kwamba kuna timu kama Real Madrid, Chelsea, Arsenal, timu zote kubwa unazozijua wewe, at some point zimebadilisha goalkeeper kwa sababu huwezi kukaa na kipa huyo huyo au mchezaji huyo huyo kwenye same position kwa miaka zaidi ya 10. Lakini because these fans can't think kama ambavyo watu wengine wanafikiria, mtu akisema hivyo ndo unasikia, "Oh, wewe unamchukia De Gea, what business do I have with kumchukia De Gea? Yeye yuko zake Old Trafford huko, mimi niko zangu Msasani hapa. Dunia zetu wala hazikutani sehemu yoyote, zinakutana mimi nikiwa natangaza mechi au nikiwa natoa analysis." Kwa hivyo mtu ambaye anaweza akareduce maoni ya mtu kwamba wewe bwana unamchukia fulani, that person is an idiot, hawezi kufikiria. Sorry kwa kutumia lugha ngumu, lakini maoni yapo tu, especially kama mtu anaweza kuyatolea ushahidi kwamba bwana nasema hivi kwa sababu A, B, C, D. Ukimpinga huyo mtu utakuwa na matatizo unless una hoja zako. Sasa tukirudi kwenye hiyo kauli uliyosema, for me Yanga imekuwa ina wachezaji wazuri miaka nenda rudi, sawa. Nimetoka kufanya interview na mashabiki wa Yanga sasa hivi, wanazungumzia wakati ambako Tanzania iliwahi kutoa wachezaji wawili bora katika mashindano ya All African Games miaka ya 60, sawa. Baadhi ya watu walioko kwenye klabu leo walikuwa hawajazaliwa. So when you just talk of good players, miaka ya 60 wachezaji wazuri walikuwepo. Yanga iliwahi kufika robo finali mwaka 65. It's because kulikuwa na wachezaji wazuri wakati huo. So wachezaji wazuri kuwasajili mwaka 2023, mwaka 2021 hakiwezi kuwa kitu kipya hicho. Of course unastahili sifa kwa sababu hata ukisajili wachezaji wabaya utapondwa. So haki ikitendeka kwako unatakiwa kusifiwa, lakini sio kitu cha kujisifia sana, kwa sababu aliyemsajili Lunyamila asemeje? Aliyemsajili, kuna mwanamuziki wa Kikongo zamani tuliambiwa aliwahi kuja Tanzania hapo kama mchezaji akacheza Yanga, huyo asemeje? Aliyemsajili Lord Gatenga asemeje? Aliyewaleta kina Manara asemeje? Aliyewasajili the likes of kina Kenny Mkapa naye atasemaje? Aliyemleta Niyonzima atasemaje? Aliyemleta Nonda Shabani naye atasemaje? You get my point? Shida yetu kama Watanzania ni kwamba we are a nation ambayo is poor kwenye mafanikio ya michezo. Unajua leo hii sisi tunaweza tukajisifia tuna mchezaji mmoja ambaye amecheza kwenye ligi ya NBA ambaye ni Hasheem Thabeet, sawa. Anaweza kuja mkongomani hapa kwamba bana wewe unajisifia Hasheem Thabeet, sisi tunajisifia Serge Ibaka, tunajisifia mchezaji mwingine Didier Imbenga, wote wamebeba ubingwa. Si umeona tofauti? Sisi tunajisifia kuwa na mchezaji ambaye amefika NBA. Kuna watu wamekuwa na wachezaji ambao wamebeba ring.
The likes of Samatta.
Wa Nigeria wanaweza wakajisifia Giannis ambaye amekuwa MVP. Si umenielewa? Anaweza wakajisifia Hakeem Olajuwon, first ever player kuwa defensive player of the year, MVP wa regular season, MVP wa msimu mwaka 94 hiyo, sawa. Nyinyi mmesubiri mpaka mwaka 2009. Umeelewa? Kwa hivyo taifa kama hili ambalo lina umaskini wa mafanikio ya football, kila kitu hata kiwe kidogo au cha kawaida kitakuwa magnified kwa ukubwa. Of course mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumsifu engineer kama Yanga ikimiliki uwanja wake wenyewe ambao yeye siku anaondoka pale anasema, "Guys, I'm leaving Yanga, uwanja ule pale." Nitamsifu kama kukiwa na proper youth policy, Yanga inauza wachezaji wa Kitanzania wenye umri mdogo South Africa, Egypt, UK, all these places. Anaondoka baada ya miaka 4 anawaambia, "Guys, nilikuja hapa hatukuwa na utamaduni. Naondoka hapa Yanga ina partnership na Atletico Madrid, ina partnership na Blackburn Rovers, ina partnership na Red Star Belgrade, ina partnership na Inter Milan. Sawa? Kwa sababu hivi vitu vingine vyote ni vitu vya kawaida. Kwa sababu mimi leo hii Yanga pale, mimi sijui umri wako, lakini Yanga simuoni mtu mwenye kiwango cha Lunyamila, na hii si kumkosea mtu heshima. Sawa? Kwa sababu leo hii mimi si mtangazaji. Kwani mimi nimefikia level ya utangazaji wa Salim Kikeke? Sijafika. So wewe ukisema wewe hujafika level ya Salim Kikeke, sorry nimetoa jina la mtu, au level ya Charles Hilary, mimi nitakasirika? Siwezi kukasirika kwa sababu ni ukweli.
Maoni ya mtu.
Yaani ukiachilia mbali maoni, kwanza ni ukweli. Sio, umeelewa?
Yeah.
Yaani cha kwanza umeambiwa ukweli, na ukiambiwa ukweli huwezi so sijamuona mimi mchezaji wa level ya Lunyamila.
Yanga bana.
Sawa. Sasa mtu ambaye alimsajili Lunyamila yeye anastahili sifa kiasi gani? Kama leo hii hakuna mchezaji wa level hiyo. So kuna vitu mtu unaweza ukakaa kujisifia. Lakini pia in my humble opinion, sio afya sana kuna nini it's a team effort.
Yeah.
Sawa. I believe coach Anabi kuna input yake. Even kocha msaidizi kuna input yake, team manager Walter Harrison kuna input yake. So wanaweza wakajisikia vibaya kwamba bwana, hivi tumefika hapa kweli kwa sababu ya mtu mmoja tu. Okay, so mimi kauli yangu ni sio kumkosea mtu heshima labda ama kumdhihaki mtu.
Kwamba akachukua sifa zote.
Ni maoni yangu ambayo nawaza, na mtu yeyote ambaye atachukia hiyo ni shida yake. So the only thing ambacho mimi kweli naweza nikampraise mtu, fanya kitu outstanding ambacho hatujawahi kukiona.